Cheche imedhaminiwa na Makongo JWTZ High School.
Hii ni time ya eNewz Cheche, na kwenye Cheche leo kuna issue ambayo tunaidiscuss ya kibiashara zaidi. You know that. So before that issue ni kujeuze kwamba Makongo JWTZ High School wanatangaza nafasi za masomo kwa mwaka 2020, na hii ni kwa ajili ya kidato cha kwanza tu. Mitihani ya kujipima na ufaulu kujiingia kidato cha kwanza pale Makongo JWTZ High School itafanyika tarehe 25 ya mwezi huu, yani kuanzia leo, na tarehe 23 mwezi wa 11 pia itarudiwa, ni kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa hiyo unaweza kupeleka kijana wako pale, lakini gharama za ada ni nafuu sana. Then nafasi za bweni zipo kwa wasichana na wavulana. Ukiachana na hilo, shule ipo Lugalo jijini Dar es Salaam pale jeshini. So fomu za kujiunga zinapatikana pale pale Makongo JWTZ High School. Unaweza kupiga simu nambari 0715 315514 au kapiga simu nambari 0754 390033 na 0784 315514. Wahi, nafasi ni chache. That's Makongo JWTZ, suluhisho la elimu kwa wazazi. Sasa kwenye Cheche leo, moja ya michongo ambayo tuna discuss ni kwamba wasanii kushindwa kujiongeza kibiashara zaidi ndio chanzo cha wao kuishi maisha ya kufake.
Kwa sababu wanakuwa wanaridhika, na wakisharidhika na hiyo hali yao ni kwamba inawafanya washindwe, yani kwamba pesa wanayopata cha kwanza wanakuwa wanafanya starehe zaidi, na wanapokuwa tayari wameshapata pesa, wameshafanya starehe na starehe na ile pesa, ile hela ikaisha, inawafanya sasa wanarudi kwamba wanashindwa sasa kujiongeza, wanarudi sasa kuact yale maisha kama vile ya kizungu, ya kutaka kwamba kuonyesha kwamba kwa sisi jamii wengine kwamba wao pesa wanazo, kumbe sio kwamba hela tayari kwao mfukoni imeshaisha. Ni mpaka tena wafanye kitu ambacho kile ambacho wanasema kwamba ni kipaji chao tena, kwamba wapate hela kutokana na maigizo yao labda na kuimba, then ndo waingize kipato.
Unakuta mtu ana, yani unakuta labda alifanya show moja au mbili, akapata labda milioni 10, lakini mwisho wa siku unajikuta anaenda kupanga nyumba ya 500,000 au 300,000, hajawekeza hata kusema kwamba labda amefungua hata kagenge angalau akawa anapata hata hela ya mboga. Anaishia kwenda kwenye maklabu, wanawake wazuri kama ni mwanaume, na wanawake walio wengi unakuta wanatafuta wanaume mabuzi nini. Ana act kwamba labda amejenga, kumbe hana hata mjengo, yupo yupo tu yani.
Kufeli kujiongeza hapo baada ya mtu labda msanii akifanya shughuli zake kama muziki, kujipatia pesa zaidi, anakuwa hana mbadala ule labda kusema labda kufanya biashara, unaona, au kuinvest kwenye sehemu tofauti tofauti. Matokeo yake inakuwa akipata pesa yeye anaweza kutumia. Lakini vile vile naweza nikazungumzia hasa ile studio au ile management, unaona, inakuwa haimfunzi kwamba je, ukipata pesa yako invest wapi? Unaona, sababu tunaona kuna wale masponsor, unaona, ukiangalia labda nchi za wenzetu, labda unavaa nguo ya Sean Jones, unakuwa unalipwa kila kwa labda kwa mwaka, unaona. Sasa wasanii wengi hawajui kutumia zile brand zao za wenyewe kwa majina.
Waangalie wenzao ambao tayari ni mfano, kwamba unakuta anafanya mziki, anafanya labda kuigiza, lakini pia ana platform nyingine, anajiendeleza kibiashara, kwamba hata akikwama huku lakini huku pia bado maisha yanaendelea. Kwa hiyo waige mfano.
Ajisomee elimu labda kwa mwaka mzima ya kibiashara, asome hata zile basics zake mwenyewe, unaona, kwa baada hapo kuna maisha badala ya mziki, unaona. Kuna